Hukumu za kesi za jinai, na miongoni mwa hukumu zake aliyeua afanyeje? Auawe. Kwa hivyo mwanamke akitoa mimba mtoto akafa, basi na yeye anafanyeje? Anauawa katika sheria ya Kiislamu. Anasema min haithu, katika hali ambayo hizo hukumu za makosa ya jinai hizo ziko hivi. Min haithu, katika hali ambayo wujubi diati, kwanza kuna hukumu ya kuwajibishiwa kutoa dia. Mtu aliyeua anawajibishiwa kutoa dia. Maanake wewe umemuua ndugu au fulani kamuua ndugu wa fulani, wale jamaa wa wale waliouliwa ndugu yao, sawa, wana haki ya kupewa kitu katika sheria ya Kiislamu. Kesi inakwenda kwa kadhi, ikifikia pahala wakiambiwa huyu uliyemuua, maanake inategemea na nani kauliwa. Kuna mwingine ni nguzo katika familia, huyo mtu mzito, umeondosha kitu wewe katika familia ya watu, mtu mzito. Kwa hivyo katika fiqh utakuta kuna viwango. Sasa kadhi amwambie, wewe kwa kesi hii uliyoifanya utalipa milioni 200. Hiyo inaitwa dia. Dia ni kiwango cha mali anacholipa mtu baada ya kuua, inaitwaje? Dia, sio fidia, inaitwa adia tu. Qala min haythu wujubi dia, katika hali ya kuwajibikiwa na kutoa dia, ala tafsilin fi miqdariha, kwa upambanuzi ambao umetajwa katika kile kiwango chake. Bimaana kuna tafsil, kuna upambanuzi mkubwa fi miqdariha, katika kiwango cha hiyo dia, atoe kiasi gani. Hayo mambo tunakwenda kwa kadhi. Hayo kadhi atamuwajibishia kutoa dia yule anayewajibikiwa na kutoa dia. Anasema ala tafsilin fi miqdariha, kwa ule upambanuzi unaopatikana katika sheria, katika kiwango anachotakiwa kukitoa. Hiyo ni kwanza. Lakini pia wa min haythu wujubi alkafara inda ba'dhi al-a'imma, na katika upande wa kuwajibikiwa na kutoa kafara mbele ya baadhi ya maimamu. Kuna baadhi ya maimamu wamefika kuona huyu hatotoa dia, huyu atatoa kafara. Hayo ni masala, wala hatuna haja sisi ya kuchambua hayo masala na viwango vyake. Makusudio yetu hapa ni kuzungumza uharamu wa kutoa mimba. Anasema wahia, na hiyo kafara yenyewe ambayo atatakiwa kutoa mtu aliyeua, wahiya itqu raqabatin mu'minatin, ni kuacha huru. Itqu raqabatin, kuacha huru shingo. Ikisemwa hivi manake ni shingo ya mtumwa. Kama kuna mtu anamiliki mtumwa, basi yule mtumwa wake anatakiwa amwache huru, na sharti la mtumwa huyo awe ni mu'min, Muislamu. Wa hiya itqu raqabatin mu'mina, ni kuacha huru mtumwa ambaye ni mu'mini. Faman lam yajid, basi yule ambaye hatopata mtumwa, mimi anasema mimi sina mtumwa mimi, fasiyamu shahraini mutatabiaini, basi atafunga miezi miwili kwa kufuatana. Ni sharti hilo, miezi miwili ifuatane. Akiacha siku moja tu anakuja anarudia tena upya, anaanza mwanzo kufunga miezi miwili. Kashafunga siku 59, kabakisha moja tu, kaumwa. Tumeelewana vizuri eh? Kaumwa. Basi akija akipoa anaanza kufunga moja, mbili, tatu mpaka miezi miwili ya kufuatana. Hii ni adabu, lazima ufunge miezi miwili ya kufuatana. Kama hana huru mtumwa kumwacha huru.